Mwanamke mwenye umri wa miaka 24 anauguza majeraha baada ya kuchomwa na mchanganyiko wa maji moto na mafuta. Winnie Wambua anadaiwa kutendewa unyama huo na aliyekuwa mumewe raia wa Tanzania eneo la Kiembeni Mombasa wiki jana.
Ni katika hospitali hii ya Coast General ndipo amelazwa Winnie Wambua mwenye umri wa miaka 24 na mama wa mtoto mwenye umri wa miaka 3. Wambua aliletwa hospitalini humo akiwa na majeraha ya kuchomwa na mchanganyiko wa maji moto na mafuta ya kupikia. Aidha, Wambua anadaiwa kuchomwa na aliyekuwa mumewe Henry Mgonda, raia wa Tanzania.
We were first married when my son was 1. We stayed together, we lived together, but he was a very violent man. And from what I see on TV and all that, I was also scared of my life, so we separated 1 year now.
Inadaiwa kuwa Henry alianza kumwandama miezi 3 iliyopita akitaka warudiane.
The answer I gave him was like, I moved on, I'm comfortable, and I can live alone and I'm fine.
Kulingana na Wambua, ni jibu hili huenda likamkasirisha Henry.
I was having a client, a very close friend, Doreen. He came in and asked me, Winnie, so hivyo ndo umeamua? I'll make sure the same pain I'm feeling in my heart, Winnie feels the same. Behind my salon, there's a kibanda there and some manyasi, yeah, like a bush. So he went behind there, he had a new stove. People found out about that when he had already ran away. He had a new stove, a new sufuria, a new mineral water, and a bottle of oil, cooking oil.
Inadaiwa Henry aliyachemsha maji hayo na mafuta ya kupika. Maafisa wa polisi wanaendelea kumtafuta Henry anayedaiwa kutorokea Tanzania. Zainab Ismail, NTV.